Habari za muda huu, hii ni kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na siku ya leo Disemba 12 tumekuwa na semina nzuri ambayo msemaji mkuu alikuwa ni Profesa Ernest Prosper Ngowi.
Kama tutangulia kusema wakati wa lecture, jambo la kwanza tuamini kabisa maono ya Mheshimiwa Rais ndugu yetu Magufuli kwamba njia ya kutoka katika umaskini tulionao sasa Tanzania ni viwanda. Hilo la kwanza. Kwa vijana wote wa MUST na vijana wote ambao mtaona hii clip, muamini kwamba Mheshimiwa Rais ana maono na ameona kwamba njia mojawapo kubwa ya kuescape hii poverty ambayo tunayo sasa hivi ni viwanda. Lakini la pili, kuamini ni kitu kimoja. Pili, muipende nchi yetu, muwe na uzalendo. Na ukishakuwa na uzalendo basi utakuwa tayari kutoa mchango katika ile ndoto ya Mheshimiwa Rais. Kwa muipende nchi yetu, mtamani na kutoa mchango, kama mimi nitoe mchango gani kama mwanafunzi, kama Mtanzania katika kutekeleza na kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufanya Tanzania ya viwanda. Sasa la tatu ni kama nilivyotangulia kusema hata kwa kule ndani, ni kuhakikisha kwamba kila unachokifanya hapa, kama ni mwanafunzi kwa mfano, ukifanya project, ukifanya research, iwe na component ya viwanda ndani mwake. Usifanye kitu for the sake of it. Usifanye vitu kwa ajili ya kumalizia tu mtaala wako na kugraduate kuondoka. Fanya kitu ambacho unajua kwa njia moja ama nyingine kitachangia katika kuendeleza viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo ndio mambo makuu matatu ambayo nawashauri nyie kama wanafunzi wa MUST myatekeleze, ili basi tufike mahali muone mchango mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania katika ku make sure kwamba hii sera ya viwanda au hii initiative ya kuwa nchi ya viwanda itekelezeke kwa haraka. Kila mtu ana nafasi yake ya kuplay. Mheshimiwa Rais ametoa vision, serikali zinatoa policies, taasisi za elimu ya juu zinatoa elimu na kadhalika. Kila mmoja achukue nafasi yake, a make sure haachwi nyuma katika hii jitihada za ku make sure kwamba nchi yetu inakuwa nchi ya viwanda.
Huyo alikuwa ni makamu mkuu wa chuo hiki cha sayansi na teknolojia Mbeya. Naitwa Brighton Benezet kutoka MUSTISO. Asante sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.